Sasa mneki anapokuja akiwa na shughuli yoyote, inabidi sisi tumpishe mneki afanye majukumu yake. CCM oye! Ndio utaratibu wa kiitifaki. Sasa tukaongea naye akatuambia tunawapa muda mmalizie, na hapa asubuhi tumeanzia Nkome, tukaja Katoma, tumekuja Nyamboge, tumekuja kumalizia hapa. Kwa hiyo ametupa muda na sisi tumeona tumalize hata kwa uchache, tuwaone ndugu zetu na baba zetu na mama zetu wa Nzera. CCM oye! Ndio maana mnaona mambo tunakimbizana, ili tumpe nafasi naye mheshimiwa mbunge atimize majukumu yake. Lakini ukitambua pia mheshimiwa mbunge anaelekea mwishoni kumaliza muda wake, lazima tutoe nafasi atimize majukumu yake. CCM oye! Lakini pia mlizie tuniwape salamu kidogo, alafu nitazungumza kwa uchache tunamaliza. CCM oye! Salamu za kwanza ni za kwake mwenyewe mbunge. Ameniambia ukifika, japokuwa watakuja kuzungumza na mimi, waambie na wasalimia sana. Na mimi nimpongeze tu kwa niaba yenu kwa kazi kubwa anayozidi kuifanya. Na ninyi mkiwa watu wa Nzera ambao ndio mmemzaa na kumlea kiongozi huyu. Na mimi kupitia ninyi watu wa Nzera, mimi niwaambie na niwahakikishie mlizaa chema na mlipata kiongozi mwema. Mimi ninayezungumza hapa, mimi ni zao la Msukuma, niseme tu kweli. Ni zao la nani? Wakati akiwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa ndiyo aliyeniteua mimi kugombea kuwa mwenyekiti wa vijana wa wilaya CCM oye. Kwa hiyo safari yangu ya kisiasa imezaliwa na wananzera. Kwa hiyo mimi nikiwa Nzera hapa ni nyumbani CCM oye. Kwa sababu mliyemwamini, mliyemzaa ninyi ndio alinifanya mimi leo niwe mwenyekiti wa vijana wa mkoa CCM oye. Kwa hiyo ndugu zangu, pokeeni salamu za mheshimiwa mbunge, lakini pokeeni salamu za mwenyekiti wetu wa CCM wa mkoa Nicolaus Kasendamila Nabayu. Anawasalimieni sana, anawasalimia sana. Anachohitaji, endeleeni kutumikia chama chetu, endeleeni kuwa wamoja, endeleeni kuwa na mshikamano. Lakini tunasisitiza mambo ya uhai wa chama. Chama ni vikao, tufanyeni vikao. Chama ni ziara, twende kwenye ziara. Chama ni kuongeza wanachama. Zoezi la uongezaji wa wanachama ni zoezi endelevu. Kwa hiyo kwenye ziara yetu yote tumepita, tunasisitiza vikao, vikao, ziara na ujazaji wa wanachama. Tufanyeni hivyo. Tunaamini chama bila vikao hakiwezi kuwa chama. CCM oye! Tukaeni vikao. Kuna baadhi ya maeneo kuna viongozi toka wamechaguliwa hawajawahi kukaa vikao. Lakini pia kuna baadhi ya viongozi hata leo ukiwasimamisha humu waulize nafasi zao hawajui. Tunatamani na tunahitaji viongozi wote tuziishi nafasi hizi, tuzitambue nafasi hizi na tuzitumikie. Watu hao watafuta madaraka, hasa wa nafasi za ubunge na udiwani, wasitugawanye. Kipindi hiki wasifanye nini? Wasitugawanye. Na sisi tumetumwa na chama kuja kuambia wakati wa mbunge na diwani kutimiza majukumu yao bado unaendelea. Wale wanaopita pita waache, bado muda bado. Kwa hiyo tuwape nafasi mbunge na diwani, bado wana miezi karibia mingapi? Minne. Wapo wanasema kwamba hayajafanyika. Hivi kweli ukija kuambiwa Nzera hayajafanyika mtakubali? Tushikamaneni, tusigawanyike wakati huu wa uchaguzi. Na hasa vijana wenzangu, mimi ni waombe wa Nzera, tusiwe wabeba ajenda wa mabegi ya wagombea. Tusibebe mabegi ya wagombea. Kuna vijana wengine kila ukikicha, leo anamgombea huyu, kesho anamgombea huyu, anabadilisha kitu, anabadilisha mashati, tondoa zwalele, yani kesho mgombea huyu, kesho mgombea. Sio ajenda za umoja wa vijana. Ajenda za vijana, ukiona una sifa ya kuwa kiongozi, kagombee. Na vijana wenzako wa mkoa wa Geita tutakuunga mkono, sio kuchanganya na kuvuruga chama chetu. Kwa hiyo vijana wa Nzera, acheni tabia ya kutukana viongozi kama wapo. Acheni tabia ya kusema vibaya viongozi, sio maadili ya chama chetu. Chama chetu kimelelewa kwa misingi na taratibu zake. Kama kuna jambo unaona haliko sawa, peleka kwenye vikao. Ndio maana tunasisitiza vikao, na ukipeleka kwenye vikao ikatoka maamuzi ambayo ukubaliana nao, ukijitoa nje ni usaliti. Jambo la kwenye kikao linaishia kwenye, ukiona uliziki nalo linaenda kwenye kikao kingine. CCM oye! Kwa hiyo tunataka vijana wakati huu wa uchaguzi, hasa kwenye kura za maoni, tushikamaneni, tuweni wamoja, tusikigawe chama chetu. Sisi vijana tuna dhamana kubwa ya kulinda hiki chama. Sisi leo tumekilisi hiki chama, kimetoka kwa baba zetu.
Leo mwenyekiti wa vijana huyu Agnes hakuanza yeye kwamba toka 77 alikuwa mwenyekiti wa vijana, hapana. Walikuwepo wazee ambao leo huku walikuwa wenyeviti wa vijana, wamekilinda chama mpaka leo sisi tumelisi.